Ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Siwema, kwenye simu yako una mitandao mingapi ya kijamii?
Mm? Mitandao mingapi? Simu yangu yenyewe mtandao.
Ya kijamii, mitandao ya kijamii.
Ah, nina Instagram kwanza, hiyo ndio ya kwanza.
Ah. Mhm.
Nina WhatsApp, nina TikTok na nini.
Mhm. Mhm.
Mimi situmii X, zile X and Twitter situmiaji.
Twitter. Aha. Kwa hiyo unayo mingapi mpaka sasa?
Sina mingi, na hiyo miwili mitatu basi. Labda na YouTube naye si mtandao wa kijamii ama?
Ah, Facebook uliacha. Facebook uliacha?
Ah, Facebook kwa kweli.
Hautumii eh? Ila tukikusearch kule jina lako lipo.
Unalikuta, yani unalikuta. Alafu na watu sasa walivyokuwa wakorofi na Insta siku hizi ilivyokuwa wakorofi, unakuta kuna vitu ukiposti inaenda kule.
Ukiposti vinaenda kwa hiyo upo Facebook.
Kwa unashangaa tu unapokea email na kutana na notification Facebook, wamekulike, wamecomment, unajua email
Mpaka sasa tunakuhesabia kama Facebook pia upo. Mpaka sasa tunamhesabia pia Facebook yupo na anatumia.
kwa sababu
Teddy, una mitandao mingapi ya kijamii?
Kama 10.
Ila sijaona ukinitajia WhatsApp ni mtandao wa kijamii pia huo.
nimesema na WhatsApp na Insta na si
Umesema Teddy 10 nini
10.
TikTok basi.
na nini? Wewe ndo tajiri wetu sasa hapa kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ah, so tajiri, hata nyie wote zipo hizo hizo 10.
Mimi 10 sijafika.
WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, X hiyo maana yake namaanisha, si ndio? Snapchat, Telegram, YouTube na nini? Mbona inanitoka?
Nini?
Aya, tuchukulie hiyo 9.
9. Mimi sijafika hata hiyo 9.
Mimi sijafika. Yaani huwezi
Mimi na WhatsApp,
Mkipiga hesabu zipo huko
sina.
ndio mimi naanza na WhatsApp na Instagram na YouTube.
jamani.
Na nini tena?
Snapchat una Snapchat.
Snapchat situmii kabisa.
Una
Yaani mimi
Zaidi ya kupiga
Snapchat.
ndo wa kwanza.
picha tu.
Yaani mimi situmiagi filter.
Situmii. Yaani
Mimi natumia natural camera.
Snapchat situmii. Yaani hata ukisearch hapo, ingia Snapchat search jina langu kama utaona.
Hakuna.
Haya, sawa.
Halipo.
Ah, yaani ile account Snapchat.
Facebook. Kwa almost na mitandao minne tu, eh?
Maria, kwanza kitu ambacho labda msinicheke juzi katika pita pita zangu, mambo yetu haya na sisi, nikaingia kwenye akaunti za Snapchat.
Kwanza mimi ukiniambia habari za Snapchat unaishanitia ushamba.
Nashangaa, kumbe watu wanawaga wanaposti.
Wanaposti unashangaa.
Nikasema,
Hasa kuna mtu siku ananiambia kuna mkaka mmoja hivi anavyoongea vitu anavyoongea mimi huwaga nacheka sana. Nikivikuta kule watu wanatumia sauti zake na nini na nini. Kuna mtu akaniambia, "Huyo sasa ukitaka kumfaidi nenda Snapchat."
Nenda Snap.
Mimi I was like,
Snapchat kule ndo.
kumbe huko nako kuna mambo.
it was like what?
Alafu sasa Snap ndo wengi sana wana share private zao ambazo wenyewe mnaona tu kwa ufupi tu clip
Wanafanya nini?
Sisi ndo tunakuja kuziona huko kwenye umbea, nasikia watu hata kusemana kule, kule ndo kuna mambo.
moja sio nini. Kule ndo kwenyewe.
Mimi sijui chochote, yani kusema kweli sijawahi vutiwa na hiyo Snapchat, yani kukaa kabisa kuwa na account na mimi
Sasa hii topic ni kama itakuwa inamuhusu zaidi Teddy kwa sababu sisi
Mimi ndo inaonimalizia bando. Na Pinterest, nimesahau na Pinterest. Ila Pinterest sio kwamba na posti, kule naendaga sasa kutafuta mambo ya kijamii ya kawaida.
unaona? Okay. Sasa tunaona sisi
Na watu wapo kwa na account.
Ndo 10 ime.
age go. Sisi age go. Huyu bado damu inachemka. Sasa
Kwa nini? Kwa nini useme hivyo?
si ndio hivyo kama una mitandao 10.
Kwani huna wewe hiyo?
Mimi haifiki.
Tajiri huyu. Huyu tajiri.
Unayo, sema tu kila mtu anakuwa atumii kwa mimi kuna siku simalizi.
Hamna. Sina tena simu yangu si hapa. Sawa.
Haifiki.
Leta tuhesabu, ngoja subiri, leta tuhesabu siwema.
Hesabu, yani hapa hata tukiangalia hapa hizi wanaitaga nini hii ambapo unaingia ingia sana unakutana na Insta na YouTube na WhatsApp.
Sasa swali leo kwenye dozi ya dozi nasema hivi, mitandao ya kijamii, mitandao hii ambayo tunaitumia tumeitaja hapa, inasaidia vipi vijana kwenye swala zima la kiuchumi? Wewe Teddy una mitandao 10, inakusaidiaje kuhakikisha uchumi wako unaongezeka kidogo yani,
Unaongezeka, yani unakuwa imara zaidi.
au unautumiaje wewe mtandao wako?
Hilo swali hata nyinyi wenyewe mshalipata tayari. La kwanza jibu nitakalojibu labda biashara, si ndio? Ehe.
Sasa sio wote wanaotumia biashara.
Mi hapana, mitandao ya kijamii haijanisaidia biashara. Wewe pengine tu nimaliza.
Ngoja sasa. Subiri kufanya biashara, si ndio? Kupromote biashara. Lakini yani hapo ni kiuchumi. Umezungumzia ngo ya uchumi, ndio ninakuja huko biashara.
Yeah, exactly.
Wewe mwenyewe unatumika kuungisha wenzako, si ndio? Hapo hapo kuna zile meetings zile, hata Google meetings zinakuwepogi, WhatsApp meeting nini, labda kazini na nini. Unakuza uchumi wa taifa. Hata WhatsApp pia, si unalipa kodi, si ukika bado unalipa kodi. Hamna shida.
Kwa hiyo wewe unakuza uchumi wa taifa.
Kwa hiyo unakuza uchumi wengine.
Mimi nakuza uchumi wengine lakini mwenyewe naingiza hela.
Wa kwako, kukuza uchumi wa taifa tu wa kwake.
Mimi mwenyewe naingiza.
Yani toka uanze kutumia, yani kujigundua kwamba una social media sijui hizo 10 katika simu yako.
Na kwa sababu siku zinavyozidi kwenda
Kitu gani ambacho kiliongezeka kiko
Sasa
anaweza
huko?
huwezi amini, I'm so privately.
akafika 20.
Yani hata kama nina hivyo vitu ngapi sijui vingapi, I'm so privately. Ninaweza nikawa nimeingia pale ukaniona tu niko WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Hiyo app nyingine nikaja nikaingia hata siku 7 mbele au ngapi.
Ngoja tumuulize na Siwema.
Unajaza simu.
Siwema, wewe mitandao ya kijamii inakusaidiaje kiuchumi?
Eti najaza simu.
Huyo unajibi ngapi simu yake?
Itakuwa kubwa.
Kiuchumi.
Haya.
Mimi kiuchumi, ya kiuchumi inanisaidia, kumbe nilikuwa sijagundua. Kiuchumi inanisaidia, inanipa,
Inakusaidia kuposti hereni?
Ila bwana hilo swali ungeuliza kidogo hata tungekuwa wafanya biashara ndo tuulize hivyo.
hapana, sijawahi kuposti biashara. Yaani mimi labda tuseme ukitoa WhatsApp, sijawahi kutumia mtandao wote ule kukuza biashara ambayo naifanya baki kipindi ambacho nitaifanya. Lakini kusema kwenye upande wa kazi yangu inanisaidia sana sana sana. Kwa sababu hapa naweza nikawa na kimeo hapa kazini sielewi, naingia zangu mtandaoni, natafuta, napata, nafanya kazi.
Unapata.
Bosi anapenda, mpunga unaingia, bonus ndo kama hivyo zinazidi kuongezeka. Kwa namna gani ambayo siku hizi tunaboresha bali bonus.
Utahitaji Alexa kukatia kipande?
Mkulungu ajue kabisa kwamba bonus ni muhimu. Kwa hiyo vijana tunatumia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kukuza katika upande wa kiuchumi. Lakini ukija kwenye maisha mengine, mitandao ya kijamii jamani inasaidia sana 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 sana.
Mitandao ya kijamii inasaidia. Kuna watu wanatumia hizi dating app.
Oh my God.
Kuna watu wanatumia dating app. Nikisema dating app si mnaelewa?
Umeona alivyosema?
Umenisikia kwanza?
Yani oh my God, itakuwa nayo. Ila aje akuimention ehe.
Mdau, yani aonekani mdau wa kwanza.
Aha.
Hapana, hapana. Simu yangu mimi ipo huru. Yaani uzuri kwamba simu yangu mnaijua inashikwa na kila mtu.
Kuna watu wanatumia dating app kama hizi si Tinder, nini nini wanazo huko kwenye mitandao.
Okay.
Sema tofauti ni hii. Nchi za wenzetu ambao ndo walibuni hii mitandao, they know how to use it. Yani watu wako Tinder na mtu kweli anatumia Tinder in a good way kwamba I need someone, anaingia Tinder, anatafuta yule anayemtaka wa aina yake na kweli wanakutana na wanakuta mpaka kuna watu wameoana. Come to our country. Ingia Tinder.
Ukuta
Kwanza mimi nikimuuliza Siwema uko Tinder? Kitendo cha Siwema kuniambia niko Tinder, I was like, Siwema.
tayari kuna upande wa pili.
Au basi hata Telegram tu. Unajua Telegram kule kuna magrupu ya wafanyabiashara, kuna magrupu ya kupeana ajira nini, fursa za ajira, ajira poto kule kuna movie.
Of course. Michongo, kuna magrupu ya movie, kuna magrupu mengi.
Lakini ingia Telegram leo uone umepata nini huko.
Uzuri wa Telegram ni hiki. Chochote unachokiandika Telegram utakipata.
Sasa ndo shida
Chochote.
Chochote unachokiandika utakipata.
hiyo. Wengine si tunaenda kwa wema tu.
Kwa hiyo yani sisi tunaletewa mitandao lakini hatujui namna ya kuitumia mitandao. Kidogo mtandao ambao naona vijana wengi wameutumia in a good way na unawasaidia sana, na sasa hivi tunaona vijana wengi ni mainfluencer kupitia mitandao yao ya kijamii. TikTok.
TikTok. TikTok ni mtandao mmoja kukuza wengi.
Yani TikTok ukiutumia vizuri utaenda na wewe vizuri na utakuzalishia kitu, hautakuacha hivi hivi.
Yeah, of course.
Lakini ukiutumia
Unavyotaka wewe utakupeleka ndivyo hivyo hivyo, lakini tutumie vizuri mitandao ya kijamii sisi wote masingle lady.
na wenyewe utakupeleka unavyotaka wewe. Mimi na rafiki yangu mmoja anauza simu.
Single lady huku ipo Tinder anatafuta
Masingle lady tutumie vizuri mitandao ya kijamii.
Hasa mitandao ya date app, eh?
app.
Date app.
Hapana, mimi situmii.
Date app tu.
Huwezi ukapata mume kwenye hiyo mitandao yote ya kukutanishwa na mtu.
Wenzetu
Kule
Wao wenzako wanapata.
wanapata.
ushasema wenzako, kuna sisi ngozi ya baba.
Sasa we
This is motherland, Tanzania.
wasikia, rafiki yangu yeye anatumia, umetaja hapo mtandao wa Snapchat.
Snap.
Anatumia Snapchat mara zote kuposti biashara zake za simu, mara zote. Alafu Instagram pia anatumia kufanya hivyo. WhatsApp anatumia kufanya hivyo. TikTok anatumia kufanya hivyo. Mtu kama huyo ukiniambia biashara kwake haiendi, ni ngumu sana.
Wakina Nifa wapo, mpaka nimemtaja. Ameanzia hiyo hiyo.
Nifa alianzia TikTok. Yaani wengi tulimjua Nifa kupitia TikTok. Ameshaanza sehemu mbalimbali lakini wengi tukamjua zaidi kupitia TikTok, vile kuimba, kucheza, kufenyeje, kumotivate, kufenyeje, mradi tu kijana unajitafuta. Lakini sasa kuna hizi watu ambazo zimeshashindikana. Sijui ni ulimbukeni wa mitandao, I don't know. Sijui wamechelewa kupata simu za kupangusa, sielewi. Sijui wamechelewa kufanya baadhi ya vitu kwenye umri sahihi, sijui.
Kwa nini simu za kupangusa?
Si ndio hivyo, sisi smartphone.
Mbona simu za kupangusa?
Kwa hiyo ndo kama hivyo unakuta wanachukua mtoto wa watu, wanamfanyia vitendo vya ajabu, wanaanza kumchukua video. Ule ni ushamba eh?
Tena wao inabidi hata wafungiwe mpaka huko kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kote wanaripotiwa, yaani wasahau kabisa.
Ni ushamba eh? Au mtu mpo kwenye faragha, mtu mnaanza kurekodiana video, baadaye mmeshagombana, mnaanza kusambaziana video.
Wewe unawaza tu kurekodiana huku na akili zako timamu. Vipi ile
Una
umelewa au sio umelewa, umelala una habari, alafu ulipolala unajijua kabisa kwamba huyu bwana uko salama.
Uko salama, kumbe kuna kikamera kinazunguka.
Ehe.
huo ni ushamba.
Ni ushamba yani. Tujue namna gani. Yani mimi nasemaga hivi, kijana, tumia mtandao wa kijamii, hakikisha unakunufaisha.
Na uvunji uvuki mipaka, uvunji sheria.
Unakuta mtu mpaka saa 8 yuko Instagram.
Sasa nifanyeje?
Huyo ni Siwema huyo,
Mbona kicheko?
Nitatumia ukweli.
alafu bora basi angalie mwenyewe, umelala usiku, umeamua kupumzisha akili yako, unashangaa unafungua Siwema. Nini? Kichekesho cha Instagram. Siwema. Huu muda watu tumepumzisha akili ili asubuhi tujue namna gani tunaendana na
Sasa nifanyeje? Utakuta Teddy,
Yeye anakutumia nini?
maisha.
subiri. Mungu siku zote anasema hajaumba mtu mmoja mmoja, wote ni wawili wawili.
Ndio.
Unaweza kuanza kwa mtandao unakutana na mtu kama mwenzio, unaona kama Maria. Sasa nisimtumie Maria macho yake. Namtumia Maria, hebu kwanza nisaidie.
Umelala au umelala labda upo na mwenzio umelala wote saa 8 za usiku. Huyu vipi ana mashetani?
Mimi niko peke yangu. Yaani mimi ni ukiona nipo mtandao nimekutumia ile hapo ni mguu juu.
Ukiangalia yani video imenichekesha kweli.
Nimetulia niko mwenyewe. Niko mwenyewe.
Akati kuna wenzie wamekaa.
Subiri, kwani wewe hujui kumtumia hivyo kama yeye anavyokutumia kwa mida hii?
Mimi sijawahi.
Siku hebu sikuacha uone. Acha tu hata siku mbili zi.
Mungu nifundishe kunyamaza.
Siku, yani ngoja nikwambie, wenzetu wanaotumia hiyo mitandao, hatukatazwi, tunatakiwa ku refresh mind kwa sababu sasa hivi tatizo la afya ya akili ni kubwa kidogo.
Yeah, surely, surely.
Kwa hiyo unatakiwa ujue namna gani ya ku refresh mind. Ila mtu kuna ule mtindo ule, siku moja tulikuwa tunausema Siwema, mtu anaanza, leo nimetoka nyumbani kwangu, nikaanza nikatembea nikatembea nikatembea, nikakutana na pikipiki, nikapanda, nikatembea nikatembea. Wewe ile inakunufaisha nini?
Na niliwaona siku ile mlikopo mna.
Maisha yako pesa, na sasa unaanza kuingiza kwenye mitandao.
Hivi kwanza subiri, ile video yenu ilienda viral. Ilienda ngapi?
Hatukuipeleka.
Sijapost, hapana, sijapost.
Maisha yako personal unaanza kuyaleta kwenye mtandao. Watu wakianza kujaji, unaanza kusema watu mmezidi kujaji maisha ya watu. Mtu kajuaje?
Sawa bwana, sisi tunangoja tuone.
Mtu kajuaje kama sio wewe ndo umepeleka?
Mtu kajuaje kama unakaa kwenye chumba kimoja kama hujaposti?
Kuna wengine wanatumia vibaya mitandao ya kijamii. Kisha kuwa na uhusiano jipya. Nini?
Ni kuposti tu.
Notification. Kaekewa emoji kwenye sura, inaonyesha miguu.
My love, nilikuwa nakusubiri wewe miaka yote.
Ukiachika hao wanaume wote mbwa. Jamani sasa.
Nilikuwa nakusubiri wewe miaka yote. Ni umetumwa na Mungu.
Maria mtupeleke mbele, naona tunatugandisha sana.
Bwana, hicho ndio tulikuwa nacho leo kwenye Dozi ya Dozi. Tulikuwa tunajadili mtandao wa kijamii inasaidia vipi vijana kwenye upande wa kiuchumi, japokuwa mimi naamini kwenye 100%, japokuwa pia bado utafiti haujafanyika, lakini kwenye 100% pengine ni 30% tu ya vijana ndo wanaweza kuwa wanatumia mitandao ya kijamii kuwazalishia chochote kitu, lakini asilimia yote inayokuwa imebakia hapo 70 wanatumia mitandao ya kijamii kurefresh akili zao. Nikukumbushe tu, mtandao wa kijamii unaotumia hautumii bure unless kama unatumia wifi ya ofisi, lakini kama unatumia bando lako ina maana hauingizi, unatoa. Sasa jitahidi kutumia mtandao wako wa kijamii, unapoingiza iwe ni kama mtaji, na hakikisha unarudi kwa namna yoyote ile. Hiyo ilikuwa ni Dozi juu ya Dozi hapa kwenye Cha Asubuhi.